Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mtazamaji wa Gangana TV. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa, na leo nimestep in mitaa ya Kawe hapa beach jijini Dar es Salaam. Nimekutana na kapo fulani hivi, kuna utofauti ambao nimekutana nao nikasema sio mbaya. Leo ngoja nipige nao story mbili tatu. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mambo unyama ni mwingi.
Poa kabisa. Kama kawaida.
Bana, hii kapo tuite kapo aina gani?
Never seen before.
Never seen before.
Yeah, hiyo iko poa.
Umekubaliana kabisa na hili jina?
Alright.
Nimeona ni moja kati ya kapo ambayo imenivutia niwasogelee nipige story na nyinyi. Kwanza ameonekana ni watu ambao mna furaha. Mna muda gani katika mahusiano yenu?
Tuna muda wa miezi 5.
Miezi 5.
Yeah.
Ya, ndio.
Miezi 5 ni muda.
Yeah.
Katika kipindi hichi hapa hamjawahi kukwazana.
Kuna vitu yani sio ile sana mpaka kugombana, hapana, ni vitu baadhi tu.
Ni vitu gani hivyo?
Kama ni challenge tu ndogo ndogo.
Challenge ndogo ndogo.
Yeah, ndogo ndogo, yani sio zile.
Bana, hii miezi 5 first mlikutana wapi?
Yeah.
Watu tulikutana kanisani.
Kanisani.
Yeah.
Nyinyi watu wa kanisa sana.
Yeah, watu wa Mungu tuseme.
Watu wa Mungu.
Yeah, ndio.
Blessing ni nyingi hapa. Ilikuwaje? Nani ambaye alimwanza mwenzake?
Yeah. Alianza ni
Yeah, kiukweli kama alivyosema ni kweli, lakini nilianza mimi
Yeah.
kumapproach ila yeye ndo alianza kunipenda.
Eti ni kweli ndio ulianza kumpenda kweli?
Ni kweli.
Sasa kwa nini usianze kumapproach wakati wewe ndio ulimpenda?
Nilimpenda ila tu nikakausha, unajua.
Ah, uoga uoga hivi si ndio? Au alikuwa ni mtu wa mikausho mikali?
Yeah, yes. Hapana, anacheka sana na watu lakini niliamua tu kumkaushia labda akianza yeye.
Akianza yeye. Bana, ilikuwaje sasa ukaamua umsogelee umwambie?
Kwanza sikujua kwamba ananipenda, hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili kilichofanya ni msogelee the way yuko, eh? Yuko simple lakini anafanya vitu vya yani amazing sana. Huwa ni mwimbaji, anaimba sana, eh. Yuko vizuri. Kwa hiyo the way anaimba, alafu yuko simple. Unajua eh? The way anakaa pale anaimba, anaimba we.
Ah, wewe umempendea kwenye kuimba si ndio? Sauti ya ngapi?
Sauti zote na yeah.
Sauti zote unabukua. Sasa mwanangu, umesema kwamba mlikutana kanisani. Na maana kanisani ulikopo ni macho ya juu juu, yani hauja concentrate na mambo ya kanisa.
Hapana, yani nikwambie mahali ambapo unaweza ukampata mtu wa maisha yako sahihi wa maisha yako pana sehemu tatu.
Ah, moja
Sehemu ya kwanza ni kanisani, sehemu ya pili ni kazini, sehemu ya tatu maeneo unayokaa.
maeneo unayokaa.
Yeah, ndio mtu unaweza ukampata.
Okay, wakati sasa unamtokea mimi nakupenda, alichukua muda gani kukukubalia?
Alo, alichukua muda mrefu. Brother, nilipata kazi.
Ulitumia nguvu sana
Nilipata, yani unajua, yani sasa mpaka anakuja kunikubalia nikawa simuamini tena.
au muamini.
Yeah.
So ilichukua muda gani?
Yani takriban karibu mwezi na nusu.
Mwezi na nusu.
Yeah.
Na kufikiria.
Sio ninakufikiria. I'm not ready.
Yeah.
Mwezi na nusu.
Yes.
Vitu gani ulikuwa unavidiscuss mpaka umkubalie ukachukua mwezi na nusu?
Nilitaka kujua vitu yani hapo nimjue vizuri kiundani zaidi. Yani katika wakati ambao ananisubiri nakuwa namfahamu zaidi, yani kuna vitu nakuwa najua jua. Yeah.
Kwa hiyo mwezi na nusu ukawa ni mwezi tosha kumtambua vizuri.
Yes.
Umemtambua vizuri.
Yeah.
Hakusumbui sasa hivi.
Hanisumbui.
Hajawahi kuwa na watu wengine nje tofauti nayo?
Hilo hapana kwa kweli.
Hapana.
Hapana.
Alikufuata na maneno yapi? Kwa sababu wanaume wameumbiwa maneno. Alikufuata maneno gani?
Jambo la kwanza aliniambia nakupenda. Kaniambia wewe ni malkia wa maisha yangu.
Malkia wa nguvu, superwoman.
Yeah. Yes.
Yeah, so maneno mengi mengi na mengine.
Na mengine ambayo ni siri.
Yeah.
Hataki kuwekwa public.
Yes.
Sasa baada ya kumkubalia sasa huyu hapa, alikukubalia na akakupa maneno gani wakati akukubalia?
Yani kwanza siku ya kwanza ananikubalia, akaniambia kwanza Maxi, yani kusema ukweli nimetokea kukupenda. Kwanza mpaka bwana nikashangaa, blaza, nilishangaa. Ngoja, umetokeaje kunipenda na wakati msimamo wako ulikuwa siko tayari? Eh? Sasa mimi sikumuuliza maswali. Umeona eh? Lakini ila sawa. Ikaendelea bwana sasa akaanza ananitobolea siri. Anaambia nilikuwa ninapima uaminifu na uvumilivu wako.
Uvumilifu na uvumilivu wako.
Kwamba wewe ni mzinzi mwenye tamaa za wanawake au unapenda kweli.
Wewe libaini vipi hapo?
Yani kuna vitu, kuna sababu fulani hivi alinipa, yani nilikuwa namuuliza kwa nini, yani kwa nini unitaki? Akawa amenipa sababu fulani fulani, akakuta yani hizo sababu zote kwangu bado yani zinashindwa kwake yani.
Zinagonga mwamba. Zilikuwa zinagonga mwamba.
Yeah.
Sababu zote ulizokuwa unampa mwamba zinakataa.
Ndio.
Yani akakuta zote ziko chini ya uwezo wangu. Yani akakuta zote ziko chini ya uwezo wangu.
Okay, sawa, upo naye hapa na kuna watu ambao wanatufuatilia pale. Hebu mpe maneno fulani hivi ya kimahaba na hiyo ni faida kwa watu wengine ambao wanakusikiliza. Anza kwa kumtaja jina lake.
Max mpenzi wangu, nakupenda sana. Sijaona mwingine kama wewe. Yaani wewe upo moyoni mwangu na siwezi kukucheat daima. Nakupenda sana sana sana. Nakuahidi sitokuacha. Nitakuwa na wewe milele, forever and ever.
Hata akifanya kosa lolote lile, haupo tayari kumwacha.
Siko tayari kumwacha, niko ready kumsamehe kabisa na kusahau kila kitu.
Kwa condition yoyote, awe ana pesa awe na pesa.
Awe hana pesa, awe yani vyovyote nitampenda.
Kwa matatizo yote atakayotokea mbeleni, hauko tayari kumwacha.
Siko tayari kumwacha kabisa.
Bwana, umesikia?
Bwana nimesikia.
Ni ujumbe gani ambao umeupenda?
Bwana, kwamba bwana upo moyoni. Yaani upo moyoni.
Na yeye yupo moyoni kwako kweli?
Hello brother. Bwana huyu mwanamke yuko moyoni mwangu.
Hebu na wewe hebu mpe maneno basi, mlipizie.
Okay. Mama, kama nilivyotangulia kukuambia, wewe ni mke wa maisha yangu. Wapo watu wanaweza wakawa wazuri, lakini hakuna ambaye anaweza kuwa na uzuri wako. Akitoka mama yangu, mwanamke mrembo zaidi kuliko wote duniani ni wewe. Love you. I love you. Then I promise you. Eh? Yani kama hivi nimekushika, sitamani uende mbali na mimi. And I will never let you go. Sitakuacha. Sitakuacha. Nakupenda.
Bana, noma sana. Mimi nimependa hii confidence ya nguvu sana ise. Kwa wale ambao wanamsogelea sogelea mtu wako, una ujumbe gani kwa ajili yao?
Yaani ninaomba waache kabisa tena, yani wakae pembeni. Waache kabisa, yani waache hivyo tu.
Wakae mbali, moto utawaka.
Wakae mbali. Yeah, nitakinukisha.
Bana, mimi niseme asante sana bro.
Shukrani sana.
Yes bana, hii inaitwa Ganga TV, unatupata kupitia mitandao ya kijamii. Yo, nilikuwa na moja kati ya kapo ambayo imenivutia na wasogelea hapa kwa sababu kuna unyama ambao wapo nao. Bana, until next time niseme tu.